Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu mtazamaji unaifuatilia vipindi mbalimbali katika chaneli hii ya Mwalimu Lydia Mcharo, na leo ni siku nyingine ya Jumatano Mungu ameifanya nasi tunafurahia na kumshangilia. Ni kipindi kingine kizuri kabisa ambacho tunakirusha kila siku ya Jumatano, kipindi cha Rehoboth Women Bible Fellowship. Kwa nini Rehoboth? Ni kipindi ambacho kinaandaliwa. Hii Rehoboth Women Bible Fellowship ni kipindi kinachoandaliwa na huduma ya Rehoboth ambao makao yake makuu yako hapa Dar es Salaam. Basi nikukaribishe we mwanamama unayenifuatilia au binti unayenifuatilia, kwa sababu ni kipindi kinachohusu wanawake wote. Karibu kufuatilia kipindi hiki, na kama ulikuwa ni mara ya kwanza kufuatilia, kumbuka kusubscribe, pia kulike na kushare. Na pia unaweza ukafuatilia vipindi vilivyopita au mafundisho mbalimbali yaliyopita katika chaneli hii ya Mwalimu Lydia Mcharo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla hatujaendelea na kipindi chetu hiki kizuri, ninapenda tuende mbele za Mungu tumshukuru na pia tukabidhi kipindi hiki mikononi mwa Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuhimidi. Sante kwa uaminifu wako Mungu wetu, sante kwa neema yako iliyo na ajabu, sante kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye umempa neema ya uzima. Na sai Bwana, tuko mbele zako tukikushukuru na zaidi sana tukiomba uwepo wako wewe Bwana, ili uweze kuwa pamoja nasi, utufundishe na utuhekimishe katika shauri lako. Tazama, ninaomba kwa ajili ya kila mwanamke anayefuatilia kipindi hiki, ninaomba neema yako iwe pamoja naye Bwana. Ninaomba usimpungukie, ninaomba ukawe pamoja naye, ukampe utulivu. Wanaopita katika changamoto ukawainue, ambao wamekuomba Bwana ukawajibu. Tazama, tunapoanza kipindi hiki, ninaomba ukaachilie Roho yako Mtakatifu akatufundishe, akatuhekimishe. Oh, ukatupe majibu ya maswali ambayo tumekuwa nayo wengine. Oh, ukatuponye wale ambao wamepita katika magonjwa. Ukawaondoe Bwana kwenye vifungo wale ambao wanapita katika vifungo mbalimbali, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, ninakualika kwenye kila eneo la maisha yetu, kwenye kila eneo la maisha ya kila anayenitazama. Pita, endelea kutufundisha, pita, endelea kuwahekimisha watoto wako, pita, endelea kuganga mioyo iliyojeruhika, pita, endelea kufungua vifungo. Nguvu ya Roho Mtakatifu naialika popote hapo unaponitazama, ikakuhudumie, ikakuonekanie. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikakutoe kwenye hicho kifungo. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikakutoe kwenye hiyo roho ya kukata tamaa. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikakuondolee mashaka na hofu katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaialika damu ya Yesu Kristo inenayo mema, ikanene mema kwenye kila eneo la maisha yako tunapoenda kusikiliza neno la uzima. Oh, nguvu ya damu ya Yesu ipite, ikaangushe kila ngome za mawazo mabaya, ikaangushe kila fikra iliyo kinyume na Kristo, ikapate kumtii Kristo. Oh, kila nguvu za giza zilizoachiliwa juu yako e mama, zilizoachiliwa juu yako binti, katika jina la Yesu ninaziamuru zikuachie, zikuachie uwe huru. Unapoenda kusikiliza neno la uzima, ukapate kuelewa na maandiko, na ipeleka damu ya Yesu kwenye macho ya ndani. Oh, kila giza lililoachiliwa mbele yako, ninatamka nuru kwa jina la Yesu. Natamka nuru kwa jina la Yesu. Kila ukungu na uzito kwenye masikio yako ninaupiga kwa damu ya Yesu. Achia masikio yake ya ndani, achia masikio yake ya ndani tunapoenda kujifunza neno la uzima. Oh, akapate kusikia ile sauti sawa sawa na Mungu anavyotaka asikie, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila vifungo vinavyokuzuia kusikia neno la Bwana, vinavyoachilia uzito kwenye miguu yako, ninavikata kwa damu ya Yesu. Uwe huru, uwe mwepesi katika jina la Yesu. Badala ya roho nzito, oh, roho ya uzima, roho wa sifa, roho wa kumwabudu Bwana aachiliwe ndani yako. Badala ya mavazi ya kipepo, uvikwe vazi la wokovu, uvikwe vazi la sifa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe uliyekata tamaa, na iruhusu damu ya Yesu ipite, ipite hapo ulipo, hapo unaponitazama, ukahuishwe kwa upya, sawa sawa na neno la Bwana katika Zaburi ya 23 ya kwamba huiuisha nafsi yangu, nami ninatamka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nafsi zilizoinama, inuka sasa, inuka sasa, inuka sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nafsi zilizokata tamaa, oh, toka kwenye kukata tamaa, toka kwenye kukata tamaa. Nafsi zilizokataliwa, toka kwenye Kujikataa, toka kwenye kujikataa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inuka tena kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, inuka tena kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ukasimame wima wima. Oh, shauri la Bwana likapate kutimia katika maisha yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ukasimame tena. Gongo na fimbo ya Bwana vikakufariji hapo unakopita, ukainuke tena kwa nguvu mpya kwa utukufu wa Bwana katika jina la Yesu. Tunapoenda kujifunza, ninaomba Roho Mtakatifu ukanifundishe na ukanihekimishe kusema ile injili ya Kristo kwa ujasiri, ishara na miujiza vikapate kuambatana nayo Bwana. Oh, ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikamdhihirishe Kristo, ikamdhihirishe Kristo. Roho Mtakatifu ukamfunue Kristo kwenye mioyo ya watu wako, kwenye mioyo ya wamama hao ambao wamekata tamaa, kwenye mioyo ya huyo dada aliyekata tamaa. Roho Mtakatifu kajifunue kwake, mfunue Kristo, muonyeshe uzuri wa Kristo ulivyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana Yesu, nanyenyekea chini ya kiti chako nikiomba neema ya Roho yako kupitia Roho yako Mtakatifu ukaniwezeshe kusema sawasawa na mapenzi yako. Tilia hekima katika kinywa changu sawasawa na neno lako katika Isaya kwamba umetupa ulimi wao wafundishwao ili tupate kumtegemeza yeye aliyechoka. Ninaomba ulimi wake yeye aliyefundishwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nisaidie Bwana. Sante kwa uaminifu wako. Damu ya Yesu ikapate kunena mema katika jina la Yesu. Anza nasi na umalize nasi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana ndugu mtangazaji ambaye unanifuatilia. Nikuombe usiondoke kwenye simu yako hapo unapofuatilia kupitia mtandao wa YouTube. Kama una kalamu na daftari lako chukua. Pia kama una Biblia yako hapo karibu ichukue, ili tunapoenda kujifunza tukajifunze pamoja, tusiachane achane. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi cha wanawake, Women Bible Fellowship, lakini ni kipindi pia ambacho anaweza kafuatilia kijana wote wa kiume, anaweza una dada zako, una mke wako, unaweza ukampa hii channel akaweza kufuatilia. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kinaweza kutazamwa na watu wote, japo tumewalenga zaidi akina mama. Kwa wewe ambaye hukuweza kufuatilia vipindi viwili vilivyopita, kipindi cha leo ni mwendelezo wa vipindi viwili vya nyuma. Unaweza ukafuatilia kipindi ambacho mwanzo tulianza, ni somo ambalo linasema umuhimu wa mwanamke kujitia moyo mwenyewe. Kwa nini ni muhimu wa mwanamke kujitia moyo mwenyewe? Na tulikuwa au tumekuwa tunaongozwa na kitabu kile cha Waamuzi 5 mlango ule wa Waamuzi mlango wa 5 mstari wa 20 hadi 21. Waamuzi mlango wa 5 mstari ule wa 20 hadi wa 21. Na neno linasema walipigana kutoka mbinguni, nyota katika miendo yao zilipigana na Sisera. Mto ule wa Kishoni uliwachukua, ule mto wa zamani, mto wa Kishoni. E roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. E roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. Nikwambia katika vipindi vilivyopita, Debora alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ni nabii. Ukisoma kile kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 kuanzia ile mistari ya mwanzo, anasema Debora alikuwa ni nabii mke na mume wake aliitwa Lapidothi. Anasema huyu nabii mke alikaa katika milima ya Ephraim, na anasema watu walikuwa wanapanda kwenda kumsikiliza yale maswala ambayo Mungu amemsemesha. Na moja ya kitu ambacho kilimletea umaarufu Debora au kilimsimamisha katika nafasi mpaka leo tunamuona katika Biblia ni ile hali ya uamuzi aliyokuwa amewekewa ndani yake, na akaweza kuitumia kile kipawa na karama vizuri. Neno linasema ya kwamba huyu Debora alisemeshwa na Mungu kwamba jeshi la Waisraeli, wana wa Israeli wataenda kuwashinda maadui zao. Kulikuwa na mfalme anaitwa Yabini ambaye alikuwa na mkuu wake wa jeshi anaitwa Sisera. Neno linatuambia katika Waamuzi ya kwamba huyu nabii mke Debora alikuwa ni nabii ambaye, unaanzia pale kwenye mlango wa 4 wa Waamuzi, anasema ni nabii ambaye Mungu baada ya kumsemesha alimwita mtu anaitwa Baraka ambaye alikuwa ndio mkuu wa kikosi cha majeshi ya Israeli. Akamwambia Baraka, sikia neno la Bwana. Mungu ameniambia anaenda kuwatia maadui zetu mikononi mwetu, tunaenda kushinda hii vita. Kwa hiyo neno linasema kwamba Baraka anambia mimi siwezi kwenda kupigana mwenyewe. Oh, ninataka nikwambie Debora aliinuka na Baraka wakaenda wakapigana. Yeye ndo alikuwa anampa Baraka directives, ni wapi pa kupita, ni nini cha kufanya. Na kumbuka kipindi kilichopita nikwambia ndani Yako mama, ndani yako binti, umewekewa kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kikawaongoza wengine. Nikakwambia kwamba tumewekewa kitu cha ulinzi. Nikakwambia kwamba kutoka kwenye kitu cha ulinzi umepewa pia kitu cha unabii, kuona vitu kabla saa nyingine havijatokea. Oh, ni mara ngapi nikakwambia ulisemeshwa vitu na Mungu? Ni mara ngapi ulisikia ndani yako hamna amani katika jambo fulani, labda unalifanya na mume wako, unalifanya wewe au marafiki zako, ukakosa amani na ukasema hiki kitu hapana, lakini ulipopuuzia kile kitu kikatokea kama ambavyo ulikuwa au kikaenda katika hali ambayo hukuitarajia. Nikakwambia ndani yako mwanamke umepewa another part, yani umepewa katika ubongo, umepewa kuna kitu kingine umepewa cha ziada cha kuweza kutambua hatari, yani kuona, yani sijui nikwambieje, kuona kesho, kuona mbele zaidi, kuona hatari. Kandarabo sikiribosaka rikandaraba kuria masekerebosika. Mtumishi mmoja alisema unaweza ukatoka mwanamke na mwanaume. Mwanaume anaweza akapewa maono, lakini mwanamke anaweza akapewa namna ya kuona na ni hatari gani ziko accompanied kwenye ile njia wanaoenda kupita. Hicho ni kitu umepewa mwanamke, lakini sijui kama umejua ndani yako kuna iko kitu. Na nikakwambia ni kwa nini tunatakiwa kujitia moyo. Nikakwambia ndani yako umepewa vitu vikubwa. Kwa hiyo usipojifunza kujitia moyo, mazingira unaopitia yanaweza yakakukatisha tamaa. Mazingira unaopitia yanaweza yakakufanya ukaondoka kwenye ile track. Kwa nini utasema Lydia unasema nini? Unaweza ukafanya kitu kikubwa, lakini kile kitu watu wanaokuzunguka wasi appreciate, wasikione. Neno linatuambia, nilikwambia Debora alipotoka kwenye vita, Debora aliposhinda ile vita, hamna mahali tunaona mahali hata mume wake alimpa pongezi. Hamna mahali tunaona watu walienda kumwambia Debora umefanya vizuri. Nikakwambia hiyo ilimpelekea Debora yeye mwenyewe kujitia moyo, akasema, roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Nafsi yangu endelea mbele kwa nguvu. Kuna mahali Daudi anasema katika Zaburi ya 103, nafsi yangu muhimidi Bwana. Lakini kwingine anasema, nafsi yangu kwa nini kuinama? Debora alipokaa yamkini alitafakari, akaona jamani, pamoja na kufanya mambo makubwa, mbona sioni kama kuna mtu ambaye ameona kile kitu ambacho nimekifanya. Debora akajiambia mwenyewe, roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Ninataka nikwambie kuna saa inabidi ujitie moyo mwenyewe. Kuna saa ujiambie mwenyewe, roho yangu Lydia endelea mbele kwa nguvu. Roho yangu Debora, roho yangu Jenny, roho yangu Josephine, roho yangu Neema, endelea mbele kwa nguvu. Kwa sababu gani? Una kitu kikubwa na umeshafanya mambo, yamkini umekata tamaa kwa sababu hamna mtu aliona hivyo vitu. Nikakwambia jitie moyo, kwa sababu usipojitia moyo ukaangalia mazingira yanasemaje, oh, utatoka kwenye ile track. Ukitoka kwenye track utawaacha wengine nyuma ambao wanakuangalia wewe. Nikakwambia ni vizuri kujitia moyo kwa sababu watu wanabadilika badilika. Nikakwambia ni vizuri kujitia moyo kwa sababu Mungu ameweka ulinzi ndani yako na Mungu ameweka, anatafuta mtu ambaye anasimama. Basi leo natamani tuangalie namna ya kujitia moyo. Namna gani mwanamke au binti unaweza kujitia moyo? Sababu utasema mwalimu, mbona umetuambia tu tunatakiwa kujitia moyo, tuambia tunaendaje? Jambo la kwanza, unahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu. Unahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu ili uweze kusimama mwenyewe na kusema kama Debora, roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Oh, ni ndani yako lazima uwe na mafuta ya Roho Mtakatifu. Kwa nini nasema hivyo? Naomba tusome Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 1 hadi wa 7. Wafalme wa Pili mlango ule wa 4. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 1 hadi ule wa 7. Neno nasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanaye. Hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina.
Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, nenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Nataka tuone habari ya huyu mama mwenzetu au mwanamke mwenzetu ambaye mume wake alikufa, na baada ya mume wake kufa, neno linatuambia kwamba huyu mama watoto wake walitaka kuuzwa. Kwa sababu gani? Mume alipokufa alikuwa kuna madeni anadaiwa, na hayo madeni yamkini walikuwa ni pesa ambazo labda baba alitumia katika familia. Lakini anasema baada ya kufa mama anamwendea Elisha, anamwambia Elisha, unajua kabisa mume wangu alikuwa ni mcha Mungu. Yamkini yule baba alikuwa anatumika kwenye huduma ya Elisha, ndio maana yule mama alipata guts za kwenda kwa Elisha. Anasema lakini pamoja na kwamba ni mtumishi wa Mungu amekufa, tumebakiwa na madeni na sasa hivi watoto wangu wanataka kuuzwa. Walikuwa wamewekwa rehani. Neno linasema Elisha akamwambia, una nini mama? Akasema sina kitu. Lakini baadaye akasema nina chupa ya mafuta. Sasa kwa nini nasema chupa ya mafuta? Neno linasema Elisha akamwambia mama, kama una chupa ya mafuta, nenda kakusanye chupa nyingine kwa majirani zako, kakusanye vyombo vingine kwa majirani zako, alafu ukishamaliza kuvikusanya nenda chumbani kajifungie. Ukijifungia anza kujaza mafuta, tumia ile chupa ulionayo kujaza mafuta kwenye chupa nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninataka nije kwenye ufunuo ulioko kwenye chupa ya mafuta. Nimekuambia kwamba mama au mwanamke unajitia moyo kwa namna gani? Unahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu. Chupa ya mafuta. Yule mama alipoingia ndani, neno linasema kwamba alianza kujaza chupa zile alizokuwa nazo. Alianza kujaza zile chupa alizokuwa nazo. Akajaza, akajaza. Baadaye anamwambia mtoto wake, niletee chupa. Yule mtoto anamwambia chupa mama zimekoma. Yule mama anaenda kwa Elisha. Elisha anamwambia kauze. Naomba tusome Mathayo 6 mstari ule wa 66. Mathayo 6 mstari wa 6, sorry. Mathayo 6 mstari wa 6. Neno linasema, bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Bwana, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Chukua habari ya mwanamke mjane ambaye anamwambia Elisha, nina chupa. Alafu Elisha anamwambia nenda chumbani mwako, nenda nyumbani mwako, jifungie ndani, alafu anza kujaza mafuta kwenye zile chupa. Oh, ninataka dada, ninataka mama unanisikiliza, unanitazama upate ufunuo mmoja kwamba huyu mama alikuwa na chupa, lakini hiyo chupa ilikuwa ni mafuta kidogo. Anaambiwa rudi kule chumbani, rudi kule ndani, anza kujaza mafuta. Yesu anasema hivi, wewe uingie ndani, anasema ya kwamba bali wewe usalipo, anasema unaposali ingia chumba chako cha ndani, alafu anza kuomba, mwambie baba yako wa mbinguni matatizo ulionao, mwambie mambo yako, husiana naye kule ndani, alafu Mungu atakujazi. Tunapokuwa kwenye maombi, nimesema ya kwamba tunaweza kujitia moyo tukiwa na mafuta ya Roho Mtakatifu. Kama huna mafuta ya Roho Mtakatifu utajikuta unakata tamaa. Kama huna mafuta ya Roho Mtakatifu utajikuta unaona hali ni ngumu. Oh, ninataka nikwambie, ingia tena chumba chako cha ndani, kama Yesu alivyosema, kama Elisha alivyomwambia yule mama, ingia ndani na ile chupa yako. Ninataka nikwambie, ukisoma Efeso 3 mstari ule wa 20, anasema atukuzwe Mungu wetu. Ngoja ni usome huo mstari ili upate kitu, mtu wa Mungu, ili tupate kitu. Efeso 3 mstari ule wa 20 anasema hivi ya kwamba basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa mno kwa kadiri, anasema kuliko tuombayo na kuliko tuwazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ninataka uone nini hapo unanifuatilia. Kwa kadiri, kila mtu kuna nguvu ndani yako Mungu ameiachilia. Sasa hiyo nguvu inakuwa multiplied kama unaitoa ile nguvu, unaitumia.
Anasema kwa kadiri, yani kadiri unavyoingia chumba chako cha ndani, Yesu anasema baba yako aonaye sirini atakujazi. Hauwezi kukaa nje kwenye kelele afu babako aliye sirini akakujazi. Elisha anamwambia mama, nenda ndani. Huwezi kukaa pale barabarani ukachukua chupa ukaanza kujaza, wengine watafoji. Wengine watasema huyu mama siri ni nini? Mbona ana kachupa kadogo tu? Alafu ako kachupa tunaona chupa nyingi za mafuta wanaingilia ule upako wako. Oh, ingia chumba chako cha ndani. Chukua chupa yako ile ambayo anasema kwa kadiri ya nguvu itendao kazi ndani yako. Ndani yako kuna nguvu Mungu ameiwekeza. Kadiri unavyokaa kwenye magoti, kadiri unavyong'ang'ana na Bwana, anasema Mungu aliye sirini atakujazi. Kadiri unavyokaa katikati ya uwepo wa Bwana, kadiri unavyokaa unamlingana Bwana, ndivyo hivyo na yale mafuta yanakuwa accelerated, ndivyo hivyo na ile nguvu inavyoendelea kuachiliwa ndani yako, inaachiliwa, inaachiliwa, inaachiliwa. Oh, ukitoka hapo ni kama yule mama mjane ambaye alikuwa na kachupa kamoja, lakini alivyojifungia kule ndani akaendelea kumimina, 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 akajikuta chupa zote zimejaa. Nataka nikwambie, ingekuwa ni siku ya leo na umejua hiyo siri ya huo muujiza, labda ungechukua mapipa kwa mapipa ukakaa ukaanza kujaza mafuta. Nataka nikwambie, Yesu anasema ingia chumba chako cha ndani. Unavyoingia chumba cha ndani, anasema babako aonaye sirini atakujazi. Anakujazi kwa kadiri ya kiu ulionayo. Ukienda na kiu ya kichupa atakupa kichupa. Ukienda na kiu ya tenki atakupa tenki. Ile kiu ulionayo ya kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ndivyo hivyo na Mungu atakavyokujaza. Oh, ninataka nikwambie, yule mama alipoingia akaanza kujaza ile chupa ya mafuta. Alipoanza kujaza ile chupa ya mafuta, kwa nini naongelea mafuta? Neno linasema ya kwamba katika waraka wa kwanza wa Yohana nafikiri mlango wa 4, anasema mafuta yaliyoko ndani yenu yanawafundisha ninyi, nanyi hamtakuwa na mtu yoyote wa kuambia mjue Bwana. Hayo mafuta aliyokuwa anasema Yohana ni nini? Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kanda rabo shaka ya mashendere bosika rika maseke. Nataka uone iko kitu mama. Ukisoma kwenye Mambo ya Lawi mlango ule wa 8, neno linaniambia Musa akawachukua Haruni na wanawe akawaweka kwenye malango, alafu akawasafisha. Alipowasafisha anasema akamimina mafuta yale yaliyotoa kwenye wale wanyama ambao walikuwa wamechinjwa, akayaweka kwenye madhabahu. Alipoweka kwenye madhabahu, alipopaka ile madhabahu, akachukua na sehemu ya mafuta akawapaka Haruni na wanawe. Mafuta yalikuwa na symbolize nini? Mafuta ni alama ya Roho Mtakatifu. Kama mafuta ni alama ya Roho Mtakatifu, uwe na uhakika na Elisha alipokuwa anamwambia yule mama nenda ndani, alikuwa anaongelea kitu cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasema unapokaa ndani ukiwa unajaza zile chupa zako, nikisema kwa lugha nyingine ni kwamba unaingia ndani, unamlingana Bwana kama ambavyo Yesu anasema ingia chumba chako cha ndani. Oh, anasema ingia chumba cha siri, omba, omba, omba na baba yako aonaye sirini atakujazi. Kwa nini tunafika mahali tunakata tamaa? Tunakata tamaa kwa sababu mafuta yaliyoko ndani yetu ni kidogo, na kama mafuta ni kidogo, ujue mwendo utakaotembea hautafika. Unasema Lydia, unasema nini? Chukua mfano wa gari. Gari likiwa na mafuta utaendesha popote unakotaka, lakini gari likiisha mafuta, hata kama ni katikati ya highway, hata kama ni katikati ya barabara ambako kuna kimbizwa magari, litazima. Kandarabosikiri maseke, na linaanza titititititi, unashangaa kitu kimezima katikati ya barabara. Au chukua wale ambao mmekuwa katika kipindi ambacho hapakuwa na umeme, wale ambao tumetumia taa za chemli, wale tuliotumia vibatari. Kama wewe ni mtu wa kibatari, wewe ni wale wazilipendwa. Kama umetumia kibatari, kama umetumia taa ya chemli, unajua kabisa tulikuwa tunaendaga tunanunua mafuta ya taa. Ukiweka mafuta ya taa kule ndani, ule utambi unawaka vizuri, lakini mafuta yakianza kuisha, unaona utambi unaanza kubadilisha na rangi. Karabosikiribosaka. Au kama unatumia gesi, ukiwa unawasha pale, kwa sababu naweza nikawa naongea na vijana wa .com, mabinti ambao wamekuwa kwenye gesi. Unapowasha ile gesi yako ikianza kuisha, kuna rangi huwa inabadilika, afu ghafla jiko linazima. Ndio hivyo hivyo na sisi tunapotembea na mafuta ya Roho Mtakatifu. Mafuta ya Roho Mtakatifu yakipungua ndani yetu, na safari yetu mwendo unakuwa ni mgumu, kiasi kwamba kajaribu kadogo kakija kana kutoa kwenye track. Watoto wakikusumbua kidogo, unaondoka kwenye reli, unakata tamaa, unamsimulia kila mtu, ambia mimi napita hapa, napita hapa, napita hapa, niombeni, niombeni, niombeni. Kwa sababu gani? Mafuta yamepungua ndani, mafuta yamepungua. Anasema ingia chumba chako cha ndani na babako aonaye sirini atakujazi. Karabosika. Unaweza kujitia moyo.
Endapo mafuta ya Roho Mtakatifu yamejaa ndani yako, usitegemee mafuta ya mtu mwingine, usitegemee mafuta ya mtumishi wa Mungu. Asema Lydia, unasema nini? Kumbuka habari ya wale wanawali 10 ambao walikuwa wanamngojea bwana harusi, na wote tunaambiwa kwamba walikuwa wamejaza taa zao mafuta, lakini neno lasema wanawali watano walikuwa wapumbavu na wanawali watano walikuwa wenye hekima. Anasema wale wanawali watano wapumbavu walikuwa na mafuta tu yaliyokuwa kwenye taa, hawakuwa na mafuta ya akiba. Lakini neno linatuambia wanawali wale wengine watano waliokuwa na akili walikuwa na mafuta ya akiba. Wanasema wakawa wanamsubiri bwana harusi, wanasubiri bwana harusi mpaka usiku wa manane ukafika, bwana harusi alikuwa hajafika. Wakati anaingia ule usiku umeshakuwa giza totoro. Anasema wakati anaingia wale wanawali watano wapumbavu, mafuta yao yamekata, mafuta yameisha, taa haziwaki. Wanaenda kule kuomba mafuta, wale wanaambia sisi tuna mafuta yetu tu. Kwa nini nasema hiki kitu mama unanifuatilia? Mafuta ya Roho Mtakatifu yakiwa ndani yako yatakusaidia usikate tamaa. Wengine mafuta ni kidogo kwa sababu we don't have time to pray. Tunahitaji mafuta ya watumishi. Ninahitaji nikiwa na shida kidogo nipige simu kwa mtumishi fulani. Sio vibaya, tunahitaji kuombewa na watumishi. Lakini mama, ng'ang'ana, ingia chumba chako cha ndani. Oh, ni saa ya kutoka kwenye utegemezi, kwa sababu neno linaniambia kwenye waraka wa kwanza wa Yohana kwamba mafuta yaliyoko ndani yenu yanawafundisha ninyi, hapata kuwa na mtu wa kusema mjue Bwana. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu is everything in our spirit, ni kila kitu. Ukisoma Rumi 8:26 anasema kadhalika Roho naye hutuombea kwa kuugua kusikuweza kutamkwa. Kwa sababu gani? Sisi hatujui kuomba itupasavyo. Kwa hiyo unapokuwa na mafuta ya Roho Mtakatifu, oh, ninataka nikwambie unapita kwenye changamoto, unapita kwenye kukataliwa, unapita kwenye biashara kuanguka chini, unapita watoto hawakuelewa, unapita mahali ni watoto wako uliokuwa unawaombea, unawapenda sana, unaona kama vile hawaeleweki au hawaendi kama ulivyowapitisha. Oh, ninataka nikwambie kuna mahali unaweza ukapita, ni vita kazini, ni vita mtaani, ni vita kila mahali. Ninataka nikwambie mafuta yaliyoko ndani yako yatakusaidia kuvuka, lakini kama mafuta ni kidogo, utafika mahali unakata tamaa. Unaweza kujitia moyo kama mafuta yamejaa ndani, utaingia chumba cha ndani, utachochea, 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 utaanza rika shanda raba kuria mando robo sikiri masaka yenderebo shata ramaseke orika mashenderebo sika. Unanena mama wa Mungu, unanena mtoto wa Mungu, unanena, unanena, unanena. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaachiliwa ndani yako. Inapoachiliwa ndani yako, oh, ghafla upako wa kutabiri unashushwa, upako wa kutabiri unashuka. Oh, ghafla unajiona upiti tena kwenye jangwa. Unaona ghafla ile hali uliokuwa unalia nayo, unaona ghafla yule mtoto uliokuwa unaona kama hawezi chochote, Mungu anakuambia huyu ni mtumishi wa Bwana, anza kumtabiria ni mtumishi wa Bwana. Oh, ni ndoa unaona ilikuwa inakuumiza, ghafla Mungu anakuambia huyu mume wako ni mtumishi mkubwa, huyu mume wako ninambadilisha. Ghafla ni biashara ilikuwa imekufa. Kadiri unavyonena, kadiri mafuta yanavyobubujika, kadiri ambavyo Roho Mtakatifu ananena ndani yako, ghafla unabadilishwa, unaona biashara inapaa, unaona Mungu anakupa idea nyingine, unaona Mungu anasema na wewe kitu kingine cha kwanza, anakuambia unajua hapo mtaani unapokaa kuna hiki na hiki hakionekani, hebu simama mama, anza moja. Haijalishi umeanguka mara saba, jitie moyo kwa Bwana. Anasema mwenye haki wa Bwana ataanguka mara saba, lakini anasema atateleza, lakini hataanguka. Mungu hatamwacha, atamuinua tena. Anasema mwenye haki wangu ataanguka, lakini nitamuinua tena. Utainuka tena. Daudi anasema umeniinua kutoka shimoni, ukaniketisha juu sana. Kanda rabo shekerebosika. Sijui naongea na mama gani, sijui naongea na binti gani ambaye umefika mahali unaona unakata tamaa kabisa, unaona kama vile maisha hayana thamani tena. Oh, maisha yana thamani. Jifunze kwenda mbele za Bwana, jifunze kuingia chumba chako cha ndani mwenyewe. Ukiona pale unapokaa pana kuzingua, nenda kanisani. Oh, ukiona kanisani hapafai, tafuta sehemu. Kama una uwezo, tafuta sehemu, jifungie mahali, hata kama ni hotelini, wale ambao mna uwezo. Kama una uwezo, tafuta mahali hata faragha, na mwambie Bwana, ninatamani nikujue, ninatamani unijaze. Oh, utasema na Lydia, mimi sina hela ya kwenda faragha. Amka usiku wa manane wakati watu wamelala, ingia chumba chako cha ndani. Oh, ni sebuleni, kaa mlingane Bwana, lia mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninachotamani ni mafuta, chupa yangu ijae, chupa yangu ijae, chupa yangu ijae. Chupa ikijaa, hakuna jaribu litakalokuja likakutikisa. Hautakata tamaa tena.
Utajikuta wewe ni mtu wa matumaini, utajikuta wewe ni wa kuwainua wengine, utajikuta wewe ni wa kuambia watu it's okay, hata hiki kitapita. Utajikuta ni mtu ambaye watu wataanza kuona nuru mbele yako. Unasema Lydia, unasema nini? Yule mama alivyoingia chumbani akaanza kujaza zile chupa za mafuta, akajaza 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 akajaza, kiasi kwamba anamwambia mtoto wake leta kidumu kingine. Mtoto anamwambia mama, vidumu vimeisha. Yule mama alipotoka aliingia akiwa na chupa moja hii, lakini alitoka akiwa na chupa nyingi. Oh, unaingia chumbani ukiwa na kachupa kadogo ka mafuta. Oh, ninataka nikwambie, labda umeingia unalia, Mungu ninapita kwenye jaribu. Au mwingine anasema Mungu nataka nikuone kwa viwango vingine. Oh, unaingia na ajenda moja. Ukikaa kwenye magoti vizuri, mafuta yakiachiliwa ndani yako, ukitoka unatoka sio yule mama alitoka na chupa za kuuza mafuta, na wewe utatoka na idea za kuwavusha wengine, na hiyo idea yako yamkini ndio itakuwa chakula chako. Oh, nataka nikwambie, Mungu anaweza akaachilia business idea ukiwa kwenye magoti. Mungu anaweza akaachilia kipawa akakwambia Lydia, hujui una kipawa cha kufundisha. Anaweza akakwambia Jane, hujui wewe una kipawa ambacho kinaweza kikawasaidia watu wengine, una idea hii hapa, toka nayo. Unavyotoka watu hawamuoni Jane, wanaona kile kitu ambacho umetoka nacho. Mwanamke aliingia na kachupa akatoka na vyupa, akawa mfanyibiashara, akawa business woman. Unaingia huna kitu mbele za Bwana. Nataka nikwambie, in the presence of God there is everything we need. Ndio maana anasema kwenye Mathayo 6:33, basi utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Tafuta kwanza kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Hayo mafuta atakayoachilia ndani yako, na kuambia hayo mafuta yatakuletea fedha, hayo mafuta yatakuletea amani, hayo mafuta yatakuletea watu, hayo mafuta yatakuletea kila ambacho unakihitaji katika haya maisha, na zaidi sana atakupa na ziada. Sulemani aliingia mbele za Bwana akiwa anatafuta hekima. Ameingia kwenye chumba cha ndani akiomba mafuta ya Roho Mtakatifu kwa habari ya hekima, namna ya kuingia na kutoka kwa wana wa Israeli, atawaongozaje? Lakini Mungu akamwambia, kwa sababu umeomba hiki, nitakupa na yale ambayo hukuyaomba. Neno linatuambia hajawahi kutokea mfalme kama Sulemani, mwenye utajiri, aliyekuwa na hekima na kila kitu kama yeye. Kanda rabo shaka, ni saa ya kutoka mahali ambako umekuwa unalia. Nimekuambia ni kujitia moyo. Huwezi kujitia moyo kama mafuta ya Roho Mtakatifu hayapo ndani yako. Lakini nataka nikwambie, nilisema kwamba kadiri ya shauku ulionayo ndivyo hivyo na Mungu atakavyokujaza. Na kadiri atakavyokujaza ndivyo hivyo tutakavyoona vipawa mbalimbali na karama mbalimbali ndani yako. Leo watakuona unafundisha, watasema huyu ameitwa kufundisha tu. Lakini kesho watakukuta unaimba. Oh, huyu dada ameanza kuimba lini? Hicho sio kipawa chake. Ghafla unatoa nyimbo ina hit, nyimbo inawavusha watu. Oh, wakiwa wanashangaa shangaa, anakuambia Mungu anakuambia fanya biashara hii hapa, anzisha kituo hiki hapa, anzisha shule. Kwa sababu gani? Mafuta ulionayo, pakeji ya Mungu ina vitu vingi. Ukisoma Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, anasema alipomuumba Adam na Eva akawaweka kwenye ile bustani ya Eden, akaweka na mito mbalimbali. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kuna vitu tumeumbiwa vingi. Ni kwa vile tu bado hatujapata muda wa kukaa vizuri na Bwana. Muda upo lakini hatujautumia, yani hatujapata ufunuo wengine wa kukaa na Bwana. Yamkini umekaa na Bwana lakini hujazama kwenye presence yake, kwenye uwepo wake vya kutosha. Oh, ninataka uingie ufunge chumba chako kama alivyofunga yule mama. Shauku unayokuwa nayo ndivyo itakavyokujaza zaidi, na kadiri utakavyojazwa vingine vingi utatoka na package kubwa zaidi, na hiyo package ndio itakayokuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namna nyingine ambayo itakufanya ujitie moyo, uweze kuwa ni mtu wa kujitia moyo, ni hii hapa: neno liwe sehemu ya maisha yako. Neno la Mungu linatakiwa liwe sehemu ya maisha yako. Nataka nikwambie mama au dada unayenifuatilia, uzima wetu unapatikana katika neno. Uzima wetu unapatikana katika neno. Yohana 6:63. Yohana 6:63. Yohana mlango ule wa 6 mstari wa 63. Neno linasema, Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Roho ndiyo itiayo uzima. Sikia neno la Yesu alikuwa anawaambia watu, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Kumbuka nimesema ni muhimu mwanamke kujitia moyo mwenyewe, usisubiri kupetiwa petiwa na watu, kwa sababu unaweza ukasubiri sana na wasikupeti. Jitie moyo mwenyewe. Sasa unajitiaje moyo? Ni lazima neno la Mungu, ahadi za Mungu ziwe zinatembea na wewe kwenye moyo wako na kwenye kinywa chako kila siku. Sema Lydia, unaniambia nini? Joshua aliambiwa kwenye Joshua 1, Joshua mlango wa kwanza mstari wa 8, anasema Joshua, kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako, ukitafakari usiku na mchana, ndipo utakapositawi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anasema neno, anasema roho ndio utiao uzima, na hili neno ninaloambia ndani yake kuna roho. Utaniambia inakuwaje? Ukisoma kitabu cha Mwanzo, kwenye Mwanzo anasema ya kwamba Mungu alitamka. Hakuwa anasema anaumba, mwanadamu ndo aliyeumbwa kwa mikono, lakini Mungu alitamka. Kwa mfano tukisoma Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari wa 3 anasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga. Sasa endelea kusoma pale, utaona Mungu alikuwa anatamka. Alikuwa anatamka maneno na vitu vinatokea. Ukisoma Yohana mlango ule wa kwanza, Yohana mlango wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye haikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima. Yesu anasema roho ndiyo itiayo uzima, neno ndani yake lina uzima. Ndio maana akasema nimeweka kwenye kinywa chako uzima na mauti, baraka na laana, chagua. Alafu kwenye Mithali anasema mtu atashibishwa tumbo lake kwa maneno ya kinywa chake. Sasa neno la Mungu linatupa sisi nguvu. Neno la Mungu linatupa sisi neema ya kusonga mbele. Anasema nimekuambia huwezi kujitia moyo kama huna neno la Mungu ndani yako. Lydia, unasema nini? Maneno Yesu anasema ni roho. Hao ambao wanakuliza, hao ambao wamekukatia tamaa, wametumia vinywa vyao. Neno linaambia kwenye Yeremia, wale maadui zake walikaa mahali wakaweka kikao wakasema na tumpige Yeremia kwa ndimi zetu. Na yale maneno waliokuwa wanampiga nayo Yeremia alikuwa anamuumiza. Walifika mahali kiasi kwamba Yeremia anaomboleza, nguvu imetoka ndani yake, kwa sababu kuna maneno yanasemwa. Neno lolote linalotamkwa lina roho ndani yake. Anaweza akawa roho wa Mungu au roho wa adui. Mtu akienda kwa mganga kuloga au kufanya chochote anachofanya, huwa anatamka maneno. Yale maneno yana roho wa giza. Na sisi wana wa Mungu tusipotee kwa kukosa maarifa. Na wewe shikilia neno, shikilia ahadi za Mungu. Ukitamkiwa mauti sema sawasawa na Daudi alivyosema katika Zaburi ya 118 kama sikosei. Anasema sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana. Oh, unaona biashara yako inakufa, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana umenifanya mimi kichwa na wala sio mkia. Tamka lile neno, isemeshe ile biashara yako, ingiza akili yako kazini kwa kadiri unavokaa chumbani na Bwana. Mungu atakupa maarifa, atakwambia fanya hiki, fanya hiki. Oh, labda nenda shule kaongeze elimu hii, labda tafuta watu wa aina hii wakusaidie. Kadiri unavoliweka neno ndani yako, nataka nikwambie lile neno linaumbika, linakuwa mwili. Sasa utajitiaje moyo mwanamke unayenifuatilia kama neno usomi? Kwa sababu neno linaniambia ya kwamba ahadi za Mungu zimehakikishwa. Na kwenye Isaya 55 neno linaniambia anaiangalia, anasema ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Unalia mbele za Bwana, unalia, yamkini umeanza kuombea hilo jambo toka mwaka huu umeanza, au toka miaka 5 iliyopita, unaombea jambo hilo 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 na huoni matokeo. Kwa sababu gani? Yamkini unaomba bila neno. Mungu anasema naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Ukisoma kwenye Zaburi ya 138 anasema anaikuza ahadi yake kuliko jina lake.
Kama Mungu anakuza ahadi yake, analiangalia neno lake alitimize kuliko jina lake, kuliko heshima iliyoko kwenye jina lake. Uwe na uhakika unapoenda mbele za Bwana ni lazima neno litangulie mbele yako, na huwezi kujitia moyo pasipo neno. Nataka nikwambie mama ambaye unanifuatia, hakikisha kila siku iendao kwa Mungu hiki kitabu umekisoma, na usisome chapter moja, soma at least milango 4 kwa siku, milango 3 Agano la Kale, mlango mmoja Agano Jipya. Na kwenye kila unaposoma mwambie Roho Mtakatifu, fungua macho yangu nipate kuona siri zilizositirika humu. Mwambie Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu masikio yangu ya ndani yazibuliwe. Utasema Lydia amezibwa. Ndiyo, anasema kwenye Isaya 42 kuanzia ule mstari wa 18, anasema ni nani aliye kipofu kama si mtumishi wangu? Unaona mengi lakini huoni, wala uyatima nani? Wanasema unasikia mambo mengi lakini ni kama asiyesikia, ni kama kiziwi, masikio yamezibwa. Lakini kuna mahali Daudi ananiambia kwenye Zaburi, umeazibua masikio yangu nipate kuijua sheria yako, nipate kusikia neno lako. Kwa hiyo tunaishi katika ulimwengu ambao nguvu za giza zipo. Tunaishi katika ulimwengu ambao anasema mfalme wa anga, au anasema yule mkuu wa ulimwengu huu. Yesu alisema saa yangu imefika. Mkuu wa ulimwengu. Mkuu wa ulimwengu tuliye naye ni nani? Shetani. Japo Mungu aliumba mbingu na nchi, lakini shetani alipoasi alitupwa chini. Alipotupwa chini, na sisi wanadamu tulipokosa tulifukuzwa kwenye ule utukufu wa Mungu. Kwa hiyo vitu vyetu sasa hivi tunavipata kwa njia ya msalaba, kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo uwe na uhakika kama neno haliko ndani yako, kama huitambui nguvu ya msalaba, utapotea kama wengine. Paulo anasema hivi ya kwamba msalaba kwa wale wanaopotea ni upuuzi, lakini kwa wale ambao wamekombolewa ni nguvu ya Mungu. Neno likikaa ndani yako mwanamke, neno likikaa ndani yako mama, likikaa ndani yako binti, uwe na uhakika hutakata tamaa kirahisi rahisi. Uwe na uhakika kuna namna ambavyo utahuishwa na utatembea kwa kishindo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nimekwambia unajitia moyo kwa kuwa na mafuta ya Roho Mtakatifu ya kutosha. Unajitia moyo kwa kuwa na neno la Mungu. Natamani siku ya leo tuishie hapo, lakini natamani nikupe maswali mawili tu. Katika hiki tulichojifunza leo, ni nini ambacho umeona kwako wewe ni strength? Yani tumeangalia kwa habari ya neno, tumeangalia kwa habari ya mafuta. Wengine wanasema mimi nina upako wa kuomba. Je, neno liko ndani yako? Upako wa kuomba unaendana na neno. Jiangalie umesimamia wapi. Kama hivi vyote viwili umevimasta, omba Mungu aachilie mafuta ndani yako zaidi na zaidi. Lakini kingine nachotaka nikuulize, je, katika hali unayopitia ni mara ngapi umeenda kwa Mungu kamuuliza Mungu, katika hili unaniambia nini? Ni mara ngapi umeenda ukamwambia, Mungu, achilia mafuta ya Roho Mtakatifu kunivusha katika hili eneo? Enda mbele za Bwana, umeandika maswali, pata muda wako ya tafakari, alafu nenda mbele za Bwana, omba. Omba kwa mzigo, mwambie Roho Mtakatifu, omba ndani yangu. Na sasa hivi tutaenda kuomba kwa kifupi. Mungu atembee na wewe. Kama ambavyo nimesema, tunatakiwa chupa zetu zijae, tena tujaze masim tank yetu ya Roho Mtakatifu. Nitaenda kuomba kwa habari ya roho ya neema na kuomba iwe ndani yako. Lakini tumeomba kwamba hatuwezi kujitia moyo pasipo neno, na pia nitaomba Mungu aachilie shauku ya wewe kusoma neno ndani ya maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako la uzima. Asante kwa ajili ya kila mwanamke ambaye umempa kutazama kipindi hiki. Asante kwa ajili ya huyo ambaye anatazama kipindi hiki. Wako ambao wengine wamekaukiwa kabisa nguvu ya maombi. Tazama, umesema katika Zekaria 12 mstari ule wa 10 ya kwamba utamimina roho ya neema na kuomba kwa watu wako. Ninaomba uachilie roho ya neema na kuomba, mafuta ya Roho Mtakatifu kwa huyu dada, mafuta ya Roho Mtakatifu kwa huyo mama, popote anaponitazama. Ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa yule ambaye hajasema ndio kwako, achilia neema ya wokovu ndani yake. Mafuta ya Roho Mtakatifu, mimina mafuta yako ndani yake, kama Daudi anavyosema, umemimina mafuta ndani yangu na kikombe changu kinafurika. Bwana, kikombe chake kikafurike, akapate kuinuliwa tena, nguvu mpya ya kusonga mbele, nguvu mpya ya kufanya shauri lako, nguvu mpya ya kusimama, nguvu mpya ya kuvuka hilo jaribu, nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu ya kukuvusha, nguvu ya Roho Mtakatifu katika kuomba, roho ya neema na maombi, roho ya neema na maombi, roho ya neema na maombi, roho ya neema na maombi iachiliwe ndani yako, iachiliwe ndani yako, iachiliwe ndani yako. Pokea roho ya neema na maombi, nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke ndani yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rabo shekete yanda rabakuria mando robo siki ribo saka ramashetete robo sekete. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila uzito ulioachiliwa kwenye miguu yako unaokufanya usiombe, ninakata hizo kamba, huo uzito, hiyo roho ya uzito naipiga kwa jina la Yesu. Yeyuka sasa, yeyuka sasa, yeyuka sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Andarabo shakaria mashenderebo saka ramasheterebosaka ramakuria mandorobosika horia mashenderebosika. Yule ambaye amekaukiwa na kiu ya kusoma neno, oh, shauku ya kusoma neno iachiliwe ndani yako katika jina la Yesu. Upako mpya wa kusoma neno katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Siku isipite hujasoma, siku isipite hujasoma neno la Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, rakashanda. Oh, mwingine anasema mimi sina Biblia na sina uwezo. Mungu akuinulie, akuinulie, akupe uwezo upate hiyo Biblia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kanda rabo shaka horia mashenderebosika. Huyo anayepita kwenye ugonjwa, oh, awe mzima sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huyo anayepita mwenye uvimbe, wewe mama mwenye uvimbe katika tumbo lako, damu ya Yesu ipite na nguvu ya Roho Mtakatifu iyeyushe sasa, iyeyushe sasa, iyeyushe sasa, iyeyushe sasa katika jina la Yesu. Uwe mzima, uinuke tena katika jina la Yesu. Thank you Lord Jesus. Thank you Holy Spirit. Sante Mungu wetu kwa uaminifu wako. Sante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya mama huyu. Asante kwa ajili ya dada huyu. Oh, ninakushukuru na kurudishia sifa, heshima na utukufu ni vyako wewe Bwana. Nirehemu wewe Bwana pale ambako nimepungua, sikutenda sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana mama ambaye umeweza kufuatilia kipindi hiki. Nikukumbushe tu wewe ambaye ni mpya katika chaneli ya Mwalimu Lydia Mcharo, kumbuka kusubscribe, like, pia share kwa wengi ili ya mafundisho yaweze kuwafikia watu wengi. Na kama hujaweza kufuatilia vipindi vilivyotangulia, viko vipindi vingi sana huku kwenye hii channel, fuatilia kwa maarifa ili uweze kukua kiroho. Na zaidi sana nikukaribishe katika kipindi kijacho. Tunakutana katika ofisi za Rehoboth hapa Salasala. Namba ya simu itakayokuwa inapita hapo chini, unaweza ukaulizia kwa ajili ya mawasiliano, pia kwa ajili ya maombi na maombezi. Na Mungu akikugusa kuachilia sadaka yako, unaweza ukaachilia kupitia namba hiyo hapo. Mungu akubariki sana. Goodbye.